Bana, leo tunaenda kuangalia namna gani ambayo unaweza kusoma message na kusikiliza mazungumzo ya mtu mwingine pasipo kushika simu yake. Kwa muda mrefu umekuwa ukitamani sana kufanikisha hili jambo, lakini umekuwa hauwezi kufanikisha hilo jambo kwa sababu unakuwa pengine hauna elimu ama hauna ujanja ama hujapata mtu sahihi ambaye anaweza kukufundisha, akakuelekeza, akakuonesha njia kwamba ukigusa hapa, ukigusa hapa na pale, basi utaanza kuona kila kitu ambacho umekuwa ukikusudia kikifanywa na simu ya mtu mwingine. Sasa leo nataka nikuelekeze katika namna sahihi kabisa ambayo ukinisikiliza kwa umakini kabisa hili jambo unaenda kufanikisha na unaondokana na ile tabia ya kusumbuka siku zote na kushindwa kufanikisha. Sasa sijajua utaenda kumchunguza nani, hayo ni maamuzi yako wewe. Lakini sasa watu wengi ambao wamekuwa wakinitafuta mimi ili niweze kuwasaidia kuwapa huu utundu, mara nyingi wamekuwa wakiwachunguza wapenzi wao. Sasa sijajua wewe unaenda kumchunguza nani. Sasa hebu acha tuangalie ni kwa namna gani ambavyo unaweza kulifanikisha hili jambo. Sasa nimekwambia utanisikiza kwa makini sana, pengine unaweza ukaandaa peni pamoja na karatasi. Sasa kabla sijakufundisha hili jambo, nataka nikupe sababu za msingi kwa nini nimeamua nikufundishe hili jambo, kwa sababu kuna jamaa ambaye alikuwa amenicheki akanipigia simu akaniambia, "Hey Mr. IT, naomba unipe kodi ili niweze kufanikisha hili jambo." Nikamwambia basi ni jambo ambalo linawezekana na hakuna ugumu wowote. Nikamuuliza maswali mawili matatu pale akanijibu, lakini nikamwambia kwamba utapofanikisha ningependa pia unipe feedback, uniambie ni kitu gani ambacho utakipata. So baada ya kufanikisha, so jamaa akaja kunipa mkasa mzima namna ambavyo ulikuwa. Anakwambia kwamba yeye mahusiano yake na huyu mwanamke of course walikutana wakiwa chuo. Akaniambia alikuwa anasoma UDOM, so walikutana mwanamke wake chuo, toka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili hadi wanamaliza mwaka wa tatu, au sio? Wakawa wamemaliza na wakawa wamepanga kwamba tukimaliza basi lazima tufunge ndoa. Sasa jamaa anakwambia kwamba alikuwa na rafiki yake wa karibu sana, yani rafiki yake wa karibu sana, na huyo rafiki yake alikuwa na nini, ana mahusiano yake, na of course walikuwa wanafahamu, so walikuwa wana company, kwa sababu yeye ni washikaji. So akiwa na mshikaji wake, jamaa yake anakuja na demu wake, ipo kwa anakuwa company. Lakini jamaa alipoanza kushtukia kitu kimoja, akaanza kuniambia kwamba mpaka anaanza kupata wasiwasi, akaanza kumchunguza mwanamke wake, ni kwamba alianza kuona mwanamke wake amekuwa ni mtu ambaye anapata wivu sana, kwa sababu yeye anatoka na demu wake, jamaa yake ni anakuja na demu wake, so wanakuwa kama company, watu kama wanne hivi, au sio? Lakini anaona kwamba mwanamke wake alikuwa anachukia sana, yani anachukia sana, yani kumuona jamaa rafiki yake amekuja na mwanamke, kiasi kwamba hata wakiondoka wakiachana, jamaa demu wa mshikaji amekuwa akimlalamikia sana kwamba rafiki yako anatembea na wanawake wabovu wabovu tu, wanawake wabaya hivi, kwa nini usimshauri aachane na huyo mwanamke? So jamaa akaanza kupata wasiwasi kwamba kila siku anaona kama demu ni mtu ambaye anamletea sana stori za rafiki yake, sijui rafiki yako mzima, sijui uko wapi, sijui na nini, hujaja naye muda mrefu sana hivi na hivi, ukija naye asije na yule demu wake. Kwa hiyo jamaa akaanza kupata wasiwasi kwamba kwa nini mwanamke wangu amekuwa anamzingatia sana mshikaji wangu. So ndio ikawa na nafasi sasa kutaka kwa nini kuanza kumchunguza. So mara ya kwanza alitaka kumchunguza demu wake. So aliponipigia mimi simu nikamwambia, hautaki kumchunguza demu wako. Umeona kama jamaa yako sawa, anawasiliana na demu wako, basi wewe ndio unatakiwa umchunguze jamaa yako. So tutapata tu uhakika kutoka kwa jamaa yako, achana na demu wako, na demu wako mwache free tu. So jamaa kama amekubaliana iko kitu. So tukawa tumefanya jambo sasa, tukawa sasa tunamchunguza jamaa, sio tena mwanamke, tukawa tunamchunguza jamaa ili kuona kama anawasiliana na demu wa mshikaji. So baada ya hapo, cha kushangaza sasa ndo tukaanza kuona kwamba jamaa akaanza kuona ni demu wake ndo anamtumia sana message jamaa, yaani wamekuwa wakichat sana, wanazungumza na nini, na katika mazungumzo demu wa mshikaji amekuwa akilalamika kwamba mimi simpendi sana demu wako, simpendi sana mwanamke wako unavyokuja naye, kwani mimi hautoshelezi na mimi, kwani mimi sikutoshelezi? Ni kitu gani ambacho mimi umekosa kwangu hadi unaenda kwa mtu mwingine? So jamaa akaja kugundua kwamba kumbe mwanamke wangu ana mahusiano na mshikaji wangu. So jamaa akanamezea. Na katika convo yule jamaa alikuwa anajitahidi sana kumkataa. Sasa kwamba unajua tumefanya hili jambo kwa muda mrefu, lakini maybe D, kwa sababu jamaa alikuwa anaitwa Dennis. So akasema maybe D atakuwa tunamfanyia kitu kibaya sana D. So Demu akaanza kumwambia kwani D wewe anakuhusu nini? Wewe D mimi niko naye na najua na mkeep vipi, lakini mimi naelewa kabisa vitu ambavyo unanipa wewe D hawezi kunipa.
Umeona, kuna baadhi ya vitu ambavyo wewe D umemzidi sana, hawezi kunipa. Ni D siku zote ni anifikishe, yani unafahamu demu alikuwa anasema shit. So jamaa ikawa imempain ile pale, umeona, akawa screenshot zile message zote, akamuita mshikaji wake, akamwambia mwanangu, kuna kitu ambacho nimekiona hapa, kiume tu, naomba nikuelekeze. Yani nimefikia hatua nimeona kwamba wewe una chat na mwanamke wangu na una mahusiano. So akambana. Umeona jamaa alivyombana, jamaa kiume sasa akaongea, bwana, mimi kweli demu wako nilikuwa namkataa, lakini aliniletea mitego mingi sana na of course nikashindwa kuhimili. Akamwelekeza ni first time jinsi ilivyokuwa. Jamaa anasema kwamba first time kwamba demu ndiye ambaye alimfuata mshikaji geto, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio wakajikuta huko kwenye mahusiano. So jamaa akasema kwamba poa, haina noma. So jamaa sasa akawa anataka sasa kwamba wakutane wote wanne. So katika kukutana hivyo wote wanne, Dennis ndo anataka sasa wakutane wote wanne sasa aongee. Umeona, aongee hadi kwa shemeji yake kwamba imetokea moja mbili tatu hivi na hivi. So yule mshikaji akamwambia, bwana, najua pengine wewe utakuwa umekasirika sana kwa hiki nilichokufanyia, lakini makosa yakuwa kwangu mimi, makosa yalikuwa ni kwa mwanamke wako wewe. Alinionyesha mitego sana mimi, lakini pengine mimi mapungufu yangu nilishindwa kufanya, nilishindwa kuvumilia. So ukija ukisema tukutane wote wanne utaniharibia mimi kwa demu wangu, afu mimi demu wangu pia nani nina malengo naye na nataka nimuoe, mimi demu wako sina malengo naye. Kwa hiyo angalia tuna magani ambapo utamaliza na demu wako fresh, mimi niache na demu wangu. Kama urafiki unaishia hapa fresh, uishie hapa, lakini mimi siko tayari hivyo. So jamaa alivyoona hivyo ilivyokuwa ngumu, ikabidi ampigie demu wa msela, naomba tukutane. Kukutana demu wa msela akamuonesha kwamba mwanaume wako amenifanyia hivi na alikuwa rafiki yangu, hebu ona alichonifanyia. So demu akamwambia kwamba sawa, hata kama nimekufanyia mimi nitajua nitaliendo vipi na mwanaume wangu. So akaenda huko, jamaa ananiambia kwamba, lakini alichoshangaza kwamba jamaa na demu wake hata kuachana baada ya kuonesha ule ushahidi. So jamaa akaona kwamba sina kitu cha kulipizia kwa sababu siwezi kulipa kwamba niende kumtongoza mwanamke wa rafiki yangu, lakini pia nimemuonesha ushahidi, lakini kuna namna ambavyo wenyewe wameyaenda mambo yao na wameyamaliza. So imeonekana kama demu wangu ni mtu ambaye sio mwaminifu na ndo mchokozi. Kwa hiyo jamaa akawa ametemwa kama hivyo. So jamaa akaja kurudi kwa demu wake akamwelekeza pale kwamba nimeona ushahidi wa kila kitu, kwa hiyo this time kwamba mimi sihitaji tena kuwa kwenye mahusiano na wewe. So jamaa ndo kitu ambacho alikuja kukigundua kwamba mwanamke ambaye kaa naye kwenye mahusiano toka mwaka wa kwanza first year chuoni hadi mwaka wa tatu, so alikuwa anategemea kwamba atamuoa, akaja kugundua kwamba ni mwanamke ambaye anatembea na rafiki yake. So akamchana na demu, kuna urafiki na mshikaji wake, mfano nini, ukao umevunjika. Na hii jamaa alianza kumshtukia demu wake na kuanza kumchunguza. So kama wewe pia kuna mtu anataka umchunguze, unataka ufuatilie kila kitu ambacho anafanya, nyendo zake, basi unaweza kunicheck kupitia namba, ukaniambia, "Hey Mr. T, naomba tufanye jambo."